Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini.
Wewe amka.
Wewe.
Ngoja.
Amka.
Wachana yeye, wachana yeye kwanza. Wachana yeye.
Kaa chini.
Wachana yeye.
Kaa chini, kaa chini.
Unajua sasa sheria iko, ukichukua mtoto wa shule mpaka uchukuliwe hatua.
Sheria iko.
Nauza shamba nalipa gharama yenu.
Tembea, naona kama unataka kuwekwa
Please.
Huyo kijana alale ndani.
mateke.
Hapana, msifanye hivyo, ndafungwa maisha.
Pelekwa kwa likuru haraka.
Ndafungwa maisha please.
Pelekwa kwa chifu sasa haraka haraka.
Huyo msichana akuja mbele.
Tuma tu hata 2,000 peke yake ya kununua tu credit.
Sawa daktari.
Alafu masharti ya kwanza, mkiwapata msiwapike, usichukua hatua mkononi.
Yes. Yeah.
Wewe wakamate tu, nikuje nifanye kazi yangu tu.
Ndio.
Wachana yeye, wachana yeye kwanza. Wachana yeye.
Kaa chini.
Wachana yeye.
Kaa chini, kaa chini.
Wachana. Wewe huyu ndio alikuwa amesema amechukua mwanafunzi?
Mimi ndiye Levi mganga sasa, huyu ndiye alikuwa ametoka mganga.
Ah, ndugu yangu. Habari yako?
Poa sana mganga.
Ah, huyu ndio ndugu yako mdogo?
Huyu ndiye ndugu yangu mdogo sana.
Sasa niliwaambia msifanye hii tabia bwana. Mbona mnakosa kufuata masharti?
Hao ni spectator imetubidi.
Nishikie sana.
Mnakosa kufuata masharti kabisa, simple instructions John.
Yeah, wameanza tu.
Naona wanataka huyu, unajua anaweza kuwa shemeji yenu.
Hata wameanza kumpiga kitambo.
Mkimpiga hivi hata ng'ombe atatoa kweli?
Sasa
Inawezekana watu wanaweza kuwa hivi wamependana, waende hivi watoe ni mwanafunzi, lakini ako na right pia sometimes.
huyu bado ni mwanafunzi. Bado ni mwanafunzi.
Naweza wawaachia mumalizie kotini muone kama wataenda waishi. Unajua koti itaamua waende waishi.
Lakini sasa ni under age, anachukua mtoto under age.
Ni underage but umeoa.
Nimeoa.
Unakumbuka wewe pia ulioa mwanafunzi ndugu yangu, tukianzia pale.
Yeah.
Eh? Mwanafunzi ulioa bibi ama ulioa mwanafunzi?
Lakini mimi at least
Tuanzie kwako tu kwanza kabla tujafika kwa hao.
nilingoja akamaliza kwanza, lakini unajua mimi nalipa.
Hapana. Alikuwa mwanafunzi. Unalipa inakuuma, ndio vile inakuuma.
Nalipa shule kila kitu mimi nafanya.
Ndio yeye unajua anasemanga malipo ni hapa hapa John. Malipo ni hapa hapa duniani.
Duniani.
Alichukua mwanafunzi na imeenda vice versa pia imemfuata. Amka juu ndugu yangu. Amka tu ukae, amka tu ukae. Amka, amka tu. We kaa chini. Amka tu ukae. Naona mmemuumiza bwana, mmemuumiza. Ni mtu pia anatafuta. Amka tu ukae. Nilisema amkufuata masharti kabisa.
Hasira. Hasira ndio ilifanya mtu yangu.
Makosa makubwa sana. My friend, habari yako? Hata kama umeumizwa, fungua roho tu.
Mzuri. Mzuri sana.
Uko salama lakini umeumia.
Hapana. Wamenivunja mbavu. Wamenivunja mbavu.
Umemuumiza, umemuumiza.
Wamenivunja mbavu.
Pole.
Sasa tutazungumza, lakini utaenda uangaliwe. Nitakupatia dawa kidogo ya kutumia, lakini kuna makosa umefanya. Unajua tunalaumu hawa, lakini chanzo ni wewe ndio umefanya hii maneno. Mwanafunzi ni makosa.
Hapana.
Makosa. Muangalie vizuri.
Uko na miaka mingapi?
15.
15. Na uko na miaka mingapi?
30.
Double, yani unakula mali ni times 2. Unakula mtoto mdogo.
Huyu mtoto ni mtu mkubwa. Si mnaona tu sura venye anakaa. Huyu ni mtu mkubwa.
Unajua kwanza walikuwa wanataka nifanye kazi wakwame. Unajua wakikwama na mwanafunzi huyo shule haezi enda tena. Sasa nikasema wacha tu wapatikane, nikuje nione vile nitasolve hii case.
Ulikataa.
So my friend,
Mbona ulikuwa umejificha?
ile kazi ambayo wamefanya ni school fees ndiye nafanya. Kanda hata na mwanafunzi ni shamba wameuza, aende shule, na kama wewe uko ready Unaweza lipa school fees amalize masomo alafu mchukue, kama mmependana kabisa, kama mtaelewana na huyu ndugu yake huyu. Mnaweza elewana?
Mimi sina shida, ni huyu mtoto mimi nampenda, mimi ndaishi naye. So, hata akikuja hakukuwa hivi.
Alipe school fees, uko tayari ulipe school fees kama tutaelewana.
Akikuja hakuwa hivi.
Juu school fees inamuuma, ameusa.
Lakini si alikuja na nguo hii kwako na hujamnunulia nguo nyingine.
Kuna anapenda hii but kuna zenye nimemnunulia ziko kwa nyumba.
Anapenda ama hakuna. Sema usaidiwe.
Ndio nilikuwa nataka kwenda soko leo.
Alikuwa anataka kwenda soko.
Amekaa hapo almost. Sasa hii ndio ya kwenda soko, hii ndio ya maana.
Na sasa mlikuwa mnaenda wapi?
Kwa nampeleka swim kidogo ndo turudi. Peleka out.
Swimo na nguo chafu. Naenda swimo na nguo chafu wewe.
Swimming
Eh?
kwa mto. Mnampeleka swimming kwa mto ama kwa mtaro?
Kwa mtaro huko chini ama kwa wapi mtaro gani mlikuwa mnampeleka? Eh?
Unapenda huyu jamaa
Nampenda.
ama amekudanganya?
Hapana.
Sema tu ukweli.
Nampenda.
Na masomo ama ni masomo imekushinda sema.
Hapana, masomo haijanishinda.
Unajua mnapeleka kwa chifu sahi mpate discipline sahi.
Ah, kwa chief. Peleke kwa chief.
Mnaenda kwa chifu baada ya hapa, naenda na wao. Tunaenda nao, lakini kando na hii tuelewanie hapa kwanza.
Bana, wacha tumalizie hapa. Isiende mbele please.
Muende,
Kwa chief. Pia mimi nataka kwa
Wacha
mnaenda kupata
chief.
tuelewane hapa hata kama ni
discipline.
Kijana umezeeka na unakula mtoto mdogo.
kuandikishana. Hapana.
Hii ni kijana mdogo, ni ile tu
Tunapendana.
Mapenzi.
kujiwachilia maisha.
Tutafute mtu ako na ID. Uko na ID?
Hapana.
Bado 3 years ndio akuwe na ID.
Maisha ndio inampeleka. Ni maisha ama ni damu ndio moto, damu ndio mingi. Ni mingi ama moto.
Moto.
Hiyo ndo shida ya mapenzi. Mapenzi hayaangaliangi umri. Damu ni nzito.
Lakini unajua ukishikwa una miaka ngapi unafungwa ndani unajua?
That's why nasema tuelewanie hapa.
Sasa chifu ndiye ataamua hiyo.
Hiyo ni chief tu.
Chifu hiyo ni chief case. Lakini kando na hii watajua vile tutafanya. Ndugu yangu unaweza amua namna gani?
Mganga venye umeamua, mimi siwezi ruka yako.
Huyu si mganga huyu. Mwambie.
Daktari, mganga afanye hii kazi.
Yeye ni daktari.
So nitakupiga faini next time. Juu ni mara ya kwanza kufika huku, haujui venye kazi yangu inaendanga.
Sasa daktari, kulingana na venye wewe umeamua, wacha tufanye tu venye umeamua.
So maoni yako unasema nini? Tuwafanyie nini huyu na huyu unataka arudi shule amalize?
Nashikia hivi, weka mtu kwa mdomo.
Mimi maoni yangu ni kwamba tuende kwa chief, tuelewane huko, mtoto arudi shule asome. Basi akishamaliza shule kama wanataka kuoana, waoane.
Unajua sitaki niende mbali. School fees hata ulipe mara 10. Huyu masomo yamemlemea. Unamsukuma tu, unasukuma, unaisukuma kondoo kwa mlima. Huyu my friend, sitaki nikudanganye. Ulikuwa namba ngapi shule msichana?
15.
Out of
50.
50. We, my friend. Unauza shamba kulipia mwanafunzi mkia kwa shule. Uliangalia report card ndio ukauza shamba ukamlipia.
Unajua daktari
Unaangalianga report card ama unalipa tu?
anakudanganya tu ati alikuwa namba 15. Enyewe alipata E.
Huyu ni mkia.
Alipata E exactly. Hakuna subject ni alipitisha marks 5. Kawaida ni mhinga tu, sasa sijui nitamsaidia aje.
Mkia. Huyu ni mkia. Huyu hata use eka moja mbili haezi rudisha hiyo shamba unless usukume huyu jamaa alipe hiyo pesa mwenyewe alipe, baadaye wachukuane.
Ni sawa daktari.
Hiyo ina make sense, lakini baada ya hii wanaenda kwa chifu ku baada ya habari yako. Unaangalia hii kijana hii ameoa msichana wa shule hapa. Ndio tunajaribu kukagua hii kesi lakini tunaipeleka kwa chifu saa hii saa hii. We kama mzazi unasema nini? Waoane. Juu huyu ni mwanafunzi, huyu amemchukua. Waamulie hapa ama tupeleke kwa chifu aamue. Sema kitu, sema kitu tu.
Unajua sasa sharia iko, ukichukua mtoto wa shule mpaka uchukuliwe hatua.
Sheria iko. My friend, unasikia vile mada anasema? Sheria lazima ifuatwe kidogo. Sasa mtaenda kwa chifu, chifu aamue, lakini kando na hiyo wapate discipline. Discipline nayo ni lazima nimewapromise. Utaenda mnyoroshwe huko vizuri, utatoka huko. Kama mnaambiwa hii Iko sawa, sheria ichukua hatua ama tumalizie hapa tufunike funike tufiche fiche?
Wacha waende tu kwa chifu. Awe kwa mikono ya serikali. Huko.
Unaona chifu afanye nini? Awaweke discipline, awasamee ama sheria iendelee?
Yeye mwenyewe ndiye ataamua.
Mimi nilikuwa nimeonelea wasungumzie hapa waelewane. Juu huyu akienda kwa chifu, huyu amelemewa na masomo, anaenda tu huko kusukuma, anasukuma tu huko.
Msichana alikuwa amemaliza shule. Na kijana anafanya kazi gani?
Kijana huyu ni hustler tu, huyu hana hata
Driver wa pikipiki.
Huyu ni bodaboda.
Bodaboda, hata pikipiki si yake, ila amepata ndiye anapewa, hata kama ni 50 ama ni yako.
Sema pikipiki ni hapa.
Ni ya familia.
Na kijana ana kwao? Yako na wazazi?
Wazazi wake watakuja tu mahali tutakuwa kwa chifu huko, watakuja huko.
Na msichana wazazi wako.
Mandugu zake ndio wako, ndio hao hapa. Kijana ulikuwa unasema hata rudi, ndio huyu. Huyu ndio ulikuwa unataka kuona.
Ndio huyu kabisa.
Amerudi sasa, mtafutie chai hapo. Ulisema akirudi utanipea soda. Iko ama utanipea kando pale?
Ndakupatia kando.
Sawa sawa sawa. Sasa my friend, mambo ndio hayo hayo, ama unaweza jitetea saa hii uongeleshe mate vizuri hapa, hii kesi tumalizie hapa. Ongeleshe yeye saa hii tuone. Ujitetee useme mmependana ama nini imekufanya uka. Lakini kando na hiyo mate, huyu masomo imemlemea. Unaweza sukuma tu mwanafunzi aende huko, lakini ni pesa unapoteza.
Sasa
Ndio nimesema afadhali waongee waelewane, hii ng'ombe yenyewe karamie.
mandugu sasa na mandugu zake walikuwa wanataka kwenda na msichana ama
Hawa wanataka asome juu wameuza shamba, wamelipa school fees na huyu ameipa huyo mwanafunzi.
sasa kijana kama ako tayari kuoa na msichana naye amependa kijana na kijana amependa huyu, kwa sababu hata huyu wakimrekesha shuleni hatasoma baba, kwa sababu wanapendana.
Huyu atasoma.
Sasa ile kitu watafanya
Haizi soma.
eh?
Wewe pia unaongea.
Mbona huku kuja?
Wewe pia. Wewe.
Mkhamupa hamlaka ye polepole.
Mbona huku kuja usungumuse hata na mandugu zake useme huyu.
Afanye hivi, kijana kama ako tayari kuchukua msichana waende na yeye, lakini walipe gharama zote.
Zote mpaka zenye aliuza shamba.
Na huyu ametosha kuzaa form 2. Anasema ako na 16 years.
Alipe gharama kwa sababu hata
Anasema ako na 15 years msichana. Ako form 2.
msichana ako na 15 years.
Ya mdogo sana.
Sasa kama wewe umeamua unaoleka kwa huyu, huyo alipe gharama zote na mkae na yeye, si
Wewe unaweza zaa?
Hakuna kuachana.
ati uanze tena kuwanyaanya, uwe bibi yake na huyu naye awe bwanako.
Muulize kama atazaa.
Kabisa.
Eh?
Utazaa?
Kabisa.
Atazaa?
Sio wewe. Ni wewe utazaa?
Hapana.
Hautaki.
Ndivyo.
Hataki.
Hutaki kuzaa saa hii. Ameoleka lakini hutaki kuzaa saa hii. Hiyo ni nini sasa watu wanafanya mchezo? Waende kwa chief.
Enda kwa chief direct, hao watu ni kama wako na msaa.
Kwa chief wanafaa mtu ako na kamba.
Sasa chifu atusalishe.
Kuna mtu ako na kamba?
Kama mkono pamoja.
Funga hao.
Weka mkono pamoja.
Wafungwe tu kamba.
Msifanye hivyo.
Funga.
Msifanye hivyo. Wacha tuelewane tu.
Weka mkono pamoja.
Wacha tuelewane.
Kuelewana na unaongea upuzi.
Weka mkono pamoja wewe.
Haongei vizuri.
Kana mnakani wewe.
Ona.
Funga yeye
Ne.
Funga na chini apata hapo nini.
kamba.
Ukitoroka utarudishwa tu.
Yes.
Hata si lazima mfunge.
Apelekwe kwa chifu aamue huko.
Amuke twende. Amuka.
Peleka yeye kwa chifu huko.
Mmenifunja mbavu.
Amuka ndugu yangu.
Shua mmeniumiza.
Mama.
Amka wewe baba, umeumia watu wewe.
Ndugu amuka.
Peleka yeye kwa chifu, chifu aamue.
Mke.
Muende tu polepole muelewane, mjue tu kama ni.
Nishikie hivi. Shikia sound, peleka yeye kwa chief.
Twende. Twende kwa Mungu. Twende.
Wacha tuelewane. Tuzungumuze tu tuelewane.
Twende.
Wacha tuzungumuze tuelewane.
Tembea. Tembea twende. Hakuna cha kuelewana. Kuelewana ni kwa mkuu, kwa chief direct.
Wacha tuzungumuze tuelewane.
Eh?
Wacha tuzungumuze tuelewane.
Kuelewana ni kwa chief direct ndugu yangu.
Naenda kulipa gharama yenu.
Tembea.
Nauza shamba nalipa gharama yenu.
Tembea. Naona kama unataka kuwekwa
Please.
Huyo kijana alale ndani.
mateke.
Hapana, msifanye hivyo. Ndafungwa maisha.
Kupelekwa kwa likuru haraka.
Ndafungwa maisha please.
Unajua umepitisha taabu wewe.
Pelekwa kwa chief saa hii haraka haraka.
Huyo msichana akuja mbele, shika hiyo msichana, huyo msichana.
Wewe msichana kuja mbele hapa.
Kuja hapa.
Shika hiyo msichana. Kwa chief mbele.
Hapa.
Twende, twende, twende.
Twende. Tembea. Tembea.
Kwa chief anakubali kamera?
Chief hawezi kubali kamera.
Twende, nikifika karibu nitasema.
Hiyo ni serikali haiwezi kubali. Tumefika, geti yake ni hii.
Ni wapi? Haya.
Naona mlango yake iko wapi?
Tuingie, enda muulize, acha niende niongee niulize kama atakubali kamera.
Sawa sawa.